Tunaye hapa of course kwenye Nipe Tano leo katutembelea.
Yes, mabibi na mabwana, tunamwalika kwenu Samuani ndo tumemleta ndani ya mjengo hapa. Nani amekupandisha kwenye kiti kwanza dogo? Au umepanda mwenyewe?
Ah, hapa
Au meneja akakupandisha?
ni wewe mwenyewe kiongozi.
Karibu sana, mambo vipi?
Safi, nipo vizuri.
Uko vizuri? Nimesikia punchline yako moja pale unasema wakiroga wapi?
Tanga ataroga Kariakoo.
Tanga eh? Unakuwa unarogaje sasa?
Yeah.
Unamaanisha nini?
Yaani hapo wakiloga Tanga, mimi naenda kuloga Kariakoo.
Au biashara?
Yaani hapo ni kiburudisho kuhusu wachawi wanaonifuatilia. Wakiniloga Tanga, mimi naenda kuloga Kariakoo.
Sasa Tanga ndio wanakuroga wewe, Kariakoo unaenda kuroga vipi? Kuna waganga ama unaenda kufanya kazi, unafanya biashara?
Yaani ni verse tu kiburudisho yani.
Of course pamoja na kiburudisho, lakini kulikuwa na punchline ndani yake kwamba wao wakibaki kwenye kuroga, wewe unaenda Kariakoo.
Ni
Kariakoo ina define sehemu ya biashara, kwa hiyo unaenda kupiga biashara, wao waache waro.
Yaani
Yes, yes.
mimi naenda kusali yani.
Sasa kusali pale kanisani vipi mzee wangu, msikitini pale unaenda kupiga biashara Kariakoo. Yani oya, umeandika mwenyewe?
Yeah. Hiyo ni freestyle, sijaandika, yani hiyo ni kitu cha hapo hapo kichwani. Yeah.
Ah, okay, ndio maana nimemuelewa vile vile.
Mtindo huru. Yes, umeelewa.
Yeah.
Kwa hiyo wewe zako ni kupiga mitindo huru tu.
Lakini hicho
Mimi Tindo Huru.
Okay.
Yeah.
nilichomwelewa ndo hicho ambacho umezungumza Gangana, kwamba ukimroga Tanga yatakuroga Kariakoo, kwa maana ya biashara. Yatafanya tu biashara
Sasa yeye alikuwa amepiga tu freestyle.
freestyle, lakini imeleta maana baadaye, of course, yes.
Yaani imeleta maana hiyo, yes, ndio maana.
Yeah.
Na kutokana na umri wake na vitu anavyoviandika ni vitu viwili tofauti kabisa. Anaandika vitu vikubwa sana vyenye maana kubwa pia.
Sawa. Sasa leo nataka tupige story na wewe. Sean, kuna siku mimi nimetoka zangu mishemishe, nikaa natembea tu nipita Mwenge pale, nikaona kundi la watu wamezunguka nini? Dogo yuko kati kati anachana. Alafu nimeshangaa maana zile video nimezifuta bana. Yes, sasa kuna siku napita pita Insta kasema, huyu si yule dogo nilimuona pale. Yes, nilirekodi jioni hivi. Jamaa pale wanauza nini? Yeye anakuja anachana pale na nini. Ila kuna time manager wakazuia, yani kasema manager nao anavimba, inakuwaje tena wana wanakula burudani tu, watu waondoke hapa wanunue na nini na nini, ila lakini fresh tu mshikaji wangu. Nataka na kwa tahadhari sana swali la umri, kwa sababu hapo unaonekana bado mdogo. Upo tayari kutaja umri wako hapa? Maana kabla hujakuwa star baadaye unajirudisha nyuma, na kuna kipindi uliojiwa ulisema una miaka 6 tukipiga mahesabu alafu nakuaje? Upo tayari kutaja umri wako hapo ama tu tuweke tu kapuni?
Nipo tayari kutaja umri wangu yani.
Wewe una miaka mingapi?
Kwa saizi na miaka 14.
14.
Yeah.
Shule unaenda shule au uendi?
Shule kusema kweli nimaliza darasa la 7 mwaka jana. Bahati mbaya sikupata uwezo wa kuendelea, nilifeli yani.
Ulifeli kabisa kwamba akili ni 0 0 0, hakuna madarasa maana nini? Kwa sababu kwenye kufeli kuna tafsiri tofauti. Hapo zamani Sean, usione watu kama walikuwa hawana akili, ila walikuwa wanachukuliwa wale wenye akili za juu zaidi, kwa sababu madarasa yalikuwa ni machache na nini na nini.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi madarasa kila kona, ada hamna. Unaniambiaje ulifeli kwamba wewe ni mbumbumbu ama ni nini? Kwa nini hutaki kwenda shule? Umekuja tu kukimbilia rap na rap tu mtaani huko na miaka 14, kwa nini uendi shule someone?
Ya, kwa sababu cha kwanza nipo busy kwanza na kipaji changu, lakini
Buda deki.
Msikilize, tuendelee.
Twende.
yani cha kwanza shule sio kwamba sipendi, ila shule nilikuwa busy sana na mziki kwa sababu wazazi wangu walikuwa na uwezo wa kunisomesha, ila uwezo wa kuniendeleza kipaji changu ndo ilikuwa ni ngumu.
Ndio.
Kwa nilikuwa napambana shule, lakini nilikuwa naenda kwenye sehemu kama hizi kubwa kutafuta support. Ndio hivyo niko busy sana na mziki, nilivyo busy sana na mziki shule nikaanguka, kwa sikuweza kuendelea.
Sasa hivi hauna mpango wa kurudi shule kwa sababu darasa 7 mwanangu, yani darasa 7 ni mieyusho sana, zamani sana. Yani wewe unakuwaje darasa 7 tu? Yani unasema tu darasa la 7. Yani inakuwaje? Yani uendi kwenda kumaliza hata O level mshikaji wangu, advance.
Ya, yani saizi naweza nikarudi.
So sasa hivi ndio umeanza kuwa star. Utarudi vipi shule tena hapo mshikaji wangu?
Yani shule naweza kurudi, manake saizi mziki wa saizi Kiingereza. Kwa nitarudi shule kwa sababu sasa nimepata watu wanaonisimamia. Nilikuwa na wimbo wa shule kwa sababu sikupata watu wanaoniongoza vizuri. Ila sasa nimepata watu wanaonisimamia, kwa shule nitarudi, nitasoma kwa bidii na huku na kipaji changu.
Sasa utafanyaje kipaji huko na shule?
Kwa sababu mara kwanza nilikuwa nahangaika kuto shule kwa sababu sina mtu wa kunisupport kipaji changu. Nilikuwa naona nikienda shule bila kunaliu kutafuta kipaji changu nani atakaye kiinua. Kwa sababu nimepata watu wa kukisupport kipaji changu, kwa nitaenda kusoma na huko.
Nani anakusupport sasa hivi?
Saizi anasupport Mwamba Classic.
Mchizi anaitwa Mwamba Classic. Yuko wapi huyo Mwamba?
Anapiga mishe gani? Ama ndio yule ambaye umekuja naye pale?
Ndio nilikuja naye.
Aha, yeye anapiga mishe gani amekwambia?
Ya, yeye ni mtu wa biashara, nguo hizi t-shirt ukisikia kwa mwamba.
Ndo pale Mwenge pale nini nini.
Hamna.
Manzese hiyo.
Manzese.
Manzese TikTok.
Sasa mbona ulienda kutoa burudani kwa jamaa anauza Mwenge pale?
Crypto pale.
Nzizo bwana, ni show tu.
Au ni show ile?
Ni show.
Alikuwa bado hajakutana na Mwamba of course, ndio?
Ya.
Baada ya kukutana na Mwamba sasa hivi mara zote anakuwa pale Tip Top dukani na anaingia live TikTok. Mimi nilimuona kupitia TikTok live anachana freestyle, anaekewa beat, anachana kuhusiana na kitu chochote ambacho kipo hapo karibu yake.
Leo utatupa freestyle hapa au vipi?
Ya, nitapa freestyle.
Sawa. Ujio wako ni sawa sana ujio wa kina Young Dee, Young Dar es Salaam, ha?
Yes, yeah, Young Killer, Young D.
Young Killer, of course, Dogo Hamidu enzi hizo, hata Baisa mwenyewe.
Nyandutozi of course, Dogo Mid, yeah. Mr. Blue, yes. Yeye alitoka na miaka 16. Yes.
Lakini unajua ile, yani unauona kabisa mstari ni njia mbili zinazopishana. Dogo tu anasema niko tayari kurudi shule, lakini kabisa ukiangalia hao wengine wa jinsi umri ambao umetoka, panahitajika usimamizi sana.
Of course.
Tutakuja kuongea na Mwamba hapa na meneja tuone nao upande wa shule inakuwaje.
Manager, yeah.
Sasa hivi una project gani na project gani ukiacha mbali zile freestyle someone?
Yani project mambo. Yani ya kuelewa.
Ani sasa ndio maana nakwambia wewe shule inakuhusu mshikaji wangu. Unaona mambo? Una kazi gani sasa hivi yani? Yani umetoa ngoma gani sasa? Twende ile kiwana ile mtaani.
Yani kwa kazi, kwa ngoma saizi nimetoa ngoma ya kumuhusu mama, kuhusu Mama Samia, ila nimetoa na freestyle mbili, ila kuna nyimbo naziandika kuhusu maisha, historia ya maisha.
Maisha amefanyaje?
Yani maisha wanaoishi watu, unapitia maisha magumu mpaka kufikia ile hatua ya juu. Kwa hiyo ndo nyimbo inahusu maisha ya mtaa.
Wewe unataka nini katika maisha yako wewe?
Mimi ninachotaka kwenye maisha yangu nifike mbali, niwainue wazazi wangu katika hali ya umaskini, pia hata mwenyewe niwe ngazi za juu, natamani nifike mbali.
Mbali wapi sasa, mlima Kilimanjaro?
Nataka nifike yani level za juu, yani niwe msanii mkubwa.
Nani ambaye unampenda sana msanii ambaye unatamani usema tamani hiyo kama brother ama mafanikio ya ule sister mimi ananifanya ni kazi zaidi?
Ya Stamina.
Stamina Shadow Bwenzi.
Shalo Bwenzi, kwa sababu hata nikichana, nikiwa nachana mashabiki zangu wote wanasema dogo una sauti kama Stamina, unaimba kama Stamina, kwa hiyo wananiita Stamina mtoto. Ya.
Wewe
Na Stamina anatokea Morogoro, sio? Huyu pia anatokea Morogoro, unajua.
Morogoro Mluguru.
Morogoro. Morogoro.
Gonga tano mwanangu hapa, anakubali.
Yeah.
Sasa Omi unazubaa tano inagongwa alafu uioni. Yes,
Yes.
Yeah.
pamoja sana. Una ngoma yoyote ya Stamina ambayo unaijua?
Naijua moja.
Hebu twende hapa mistari hapo.
Yani ya Stamina yote.
Yes, yeah.
Ngoja tushushe biti la Bea. Haya, twende.
Biti la Bea.
Tumeshusha, ni wewe piga tu mistari ya Stamina.
Tumeshusha. Ambao unaikubali.
Kuna huu hapa huu.
Kabwela ama?
Kuna biti lolote hapo?
Huyu mpaka kabiti yake ya biti hiyo, weka hiyo.
Okay, hii biti letu ili basi ngoja. Ili unalisikia hapo?
Yeah, bali napo kila kili maarifa taka kuwaza, maana kila chocho napita ni kujiuliza sana. Nimetoka mbali na sikatigi tamaa, ninachana mistari kuna vuka kila mtaa. Habari gani? Moja mbili kama tatu kwenye tatu kama mbili, maishani ni kupambana na ujanja wa kufikiri. Mi kutoka Molo na nitaga Stamina mtoto, siwezi kupasha viporo, nishapitia changamoto. Miziki na chana kwenye biti kama kawa, nilichojaliwa na akili pia nimejaliwa power. Nimetoka maisha ambayo huwezi kupitia, nina akili za kuchana na ubongo kufikiria. Ninahitaji fike mbali, bado nitatoboa, maana maisha kupambana, wanaobana nachomoa, napambana kwenye lizi, shimo langu ndefu na mimi kipo siku nami nitafika mbali.
Samwani.
Samwani mbaya sana.
Hiyo ya kwako lakini sio ya Stamina
Freestyle ya
Yes, hiyo
hiyo. Hiyo
kwangu.
kwake. Hiyo
freestyle hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaribu vitu ambavyo vipo mbeleni mwako yani.
kwake tu.
Yaani mazingira ya studio manini na nini vikatoka hapo hapo.
Yeah. Ndio.
Kama okay, freestyle kuhusu nini?
Freestyle yani kuhusu tuseme nini?
Mic hiyo mbele yako hapo.
Au studio humu nini?
Au studio, mazingira yote ambayo tupo sasa hivi.
Kuhusu mic bwana, ndo siku nibadilishie biti.
Oh yeah. Biti ile nikubadilishie.
Una biti jingine hapa?
Mabiti yako mengi.
Fanya huo unyama. Mabibi na mabwana, tunaye someone kutoka Morogoro anakimbiza sasa hivi Dar es Salaam. Meneja yake yuko maeneo ya Manzese akifanya biashara, anasema dogo inabidi kipaji kiendelezwe. Jicho lake lipo sana kwa Stamina.
Na amevutiwa sana na Stamina na michano yake, pengine hata ile kukaa home na nini, ila sound yake watu wa mtaani wakasema wewe utakuwa ni Stamina mtoto. Bwana dogo unatisha.
Sikiza, ngoja nimtunze.
Dogo anaenda kumtunza tena mwingine. Jamaa amevamia tena studio.
Bwana kuja kumtunza hii hapa.
Msiri kavamia studio.
Ametula.
Bwana, huyu ni mwana kabisa.
Haya.
Mimi nipo kwenye gari naanza kumsikiliza. Au vipi, tangu juzi nimekuja kumuona leo dogo umetisha sana.
Sasa msiri
Asante sana brother,
Anajua sana.
Hii hapa mwanangu,
haya
ubarikiwe sana.
au vipi?
unyama.
Mimi nimemtunza mwanangu,
Yeah, shukrani sana.
Yeah, bless you
anajua kwa sababu popo yake
Oh,
man.
bado mdogo.
leta nipige nyimbo kwa huyu brother.
Piga mambo, weka mambo.
Sio,
Brother,
Oi.
Tupige biti.
jina lako nani?
msiri na wana.
Jina lako nani?
Msiri na wana,
Anaitwa Msiri na
Msiri na
Sina
wana.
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 twende twende twende.
Nipigie biti nyingine.
Dondoka.
Nipe biti mwanangu, nipe biti.
Okay, ngoja nitafute biti nyingine.
Noma sana, noma sana.
Hapo pana madude huko huko kwetu, lile dude letu la zamani la kufungua lile mzee wangu.
Noma sana.
Okay, sawa. Haina
Yeah.
Tupe tupe tupe.
noma, ngoja tusearch.
Yeah.
Yeah.
Yeah. E bwana, msiri na wana ana baya, mchizi katulia, alivyokuja tunachana, mchizi kaja kunitunza, kanona kwenye gari leo tumekutana live Rose fulani kwa Bisho na nalo takatifu kwanza, Bisho amewaka ndo na saa kali, yupo mbali kakubali navomtupia mistari,
Yeah. Yeah.
Yeah.
nikicheki braza kama ametupa na way buti kali, mwanangu petano ngoma za wifi kanitunza na 2000 hapa nasulia, ila braza na usiwaze mwanao usinywagi bia hapa, nitakula pipi, nitakula gari la mchizi napofiti, Bisho utafika mbali, nikubali sana na kukubali pia, nachana mistari mablaza na shangilia
Mbali.
Yeah.
bali msiri wa wana kila chaka naamini popote nawezekana.
Unyama, unyama.
Bwana, samahani bwana, show yangu mimi nitafuata, au sio bana?
Unyama.
Okay, okay.
Unajua kibongo bongo tunahitaji sana vipaji kama hivi, si ndio?
Ndio.
Tunahitaji new sound, si ndio?
Yes, yes.
So huyu bwana mdogo nimekusikia Sean Alifa ulivyosema kwamba wapi umemkuta.
Yeah.
Mimi mwenyewe manager yake sham DM sana.
Yeah.
Au sio bana? Lakini ni moja kati ya madogo ambao wanatakiwa wapewe nguvu. Hawa ni watu ambao wanatakiwa waende. Yaani
Ndio.
nimemkubali kwa sababu hana backup ya msanii mkubwa nyuma, au sio, na vitu vingine kama hivyo.
Tumekusoma.
Kwa hiyo karibu sana Bongo
Ndio.
Tumekusoma Msiri na wana.
FM mdogo wangu. Una kitu.
Shukrani sana brother, shukrani.
One love.
Una kitu.
Haina noma. Ni noma.
Bana sasa turejee, tunakuwa tunapata burudani huku tunarejea na mambo mengine. Washua wako wapi? Wazazi, mama na baba na nini na nini?
Kusema ukweli babangu alifariki.
Okay.
Ya shukrani, babangu alifariki, nipo na mamangu, ila mama naye ana baba yake mwingine, yani ana mume wake mwingine ambaye ndo huyo mume mwingine, yani baba wa kambo, tuseme hivyo.
Da, pole sana. Step daddy yani.
Yani step daddy kama Omi.
Ila wenyewe wanajua kuwa Blaza Mwamba ananisapoti, kwa wananiombea kijana wao.
Okay.
Wewe mara mwisho kuwasiliana na mama lini?
Jana tu hapo.
Jana.
Yeah.
Umemsalimia baba mwingine wakati tunaongea naye?
Namheshimu.
Maana ulivyosema na mume mwingine, sio mume mwingine, sema ana baba, hata miyeyusho, umesikia bana?
Si baba.
Sawa.
Mambo kama mama naye ana mume mwingine na nini? Hamna, ana baba vile vile.
Ya.
Wanaishi wapi?
Wapo saizi, wapo Tabora huko.
Tabora. Kwa hiyo hujaonana nao siku nyingi lakini.
Mboka manye moko.
Sijaonana nao siku nyingi, nipo huku mjini.
Natafuta.
Miaka mingapi? Hujaonana na mama?
Nipo da.
Hujaonana na mama?
So miaka bwana, miezi kama 6 hivi.
Anakubali akisikia kwamba mwanae sasa hivi unakuwa star na nini, watu wanamkubali na nini.
Mama anapenda, anafurahi, ananiombea kijana wake, ila ananisihi katika mziki niwe na nidhamu, hekima, nimheshimu mtu yoyote, yani nisiwe, yani niwe na nidhamu kinachoendelea.
Safi sana. Na mama naye anachana au mama yeye achani yeye?
Mimi kipaji nimelisi kwake.
Oya, bi mkubwa naye mule mule.
Mamangu ni mwimbaji,
Okay.
Lakini sio kama ana rap nini.
rap, yeye anaimba. Ni mwimbaji mzuri sana wa dini.
Kwaya.
Hata Bongo Flava anaimba, lakini katika usichana wake alikuwa anaimba.
Kwa.
Ya basi na mimi kipaji nikapata kupitia
Ukachukua
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
kwake.
mule mule.
Sasa kwa nini wewe pia hujaimba umeamua kurap?
Ya kwa sababu mimi ndo napenda kurap.
Yaani ulijikutaje wewe unapenda kurap kwamba mimi naweza kufoka foka
Au kuimba ni mambo ya kike kike.
So kike.
Asema, sema ni wewe sema kuimba mambo ya kike.
Msee usiogope. Ora mwanaume anatakiwa kurap.
Kuimba.
Wanaoimba ni wanawake.
Ni wanaume sema
Sasa mbona unaogopa ogopa?
Wanabana.
Wana pua.
wanabana pua.
Piga namba ya Jux hapo, lete namba ya Jux. Piga hapa.
Siri Adam siri.
Wanabana sana pua. Unajua michano ni ngumu sana.
Yes. Nachana mpaka daftari linaogopa.
Ndio.
Kwa sababu sisi wa hip hop tuna uchungu na maisha.
Ndio.
Yeah. Alafu kuna goma nataka niliandike hili kuhusu marapa, yani hiyo nyimbo rapa tunaimba kwa uchungu, afu nyimbo zetu za mafumbo sana. Mtu mpaka kujua hapo umeongea kitu gani anachambua sana, kama anavyoimba Stamina, umeona anamaanisha mafumbo.
Inakuwa ni miyeyusho. Kwa hiyo unataka kuja na utunzi mwingine wa line kidogo watu waelewe zaidi, kutoa yale mafumbo. Maana umeongea kitu kikubwa hapo dogo.
Yani
Umesema marapo na wanaandika vitu vigumu, mafumbo. Umeelewa?
ya.
Ehe. Sasa wewe unataka kuja kuongea kwamba kufumbua ama kuendelea kukazia mule mule.
Kufumbua hayo mafumbo sasa.
Yani ujue mimi namfuatilia sana huyu Roma Mkatoliki na Stamina. Ukimsikiliza Roma ya mkulima akafanya dawa nini, yule anaimba kwa mafumbo sana, anaimba kwa mafumbo.
Rostam wao.
Kwa mafumbo yake na kuhusu jambo kalisemea jambo fulani, ila
Sasa unataka mafumbo ama hutaki mafumbo?
Au yataki.
na mimi anapita humo humo, nataka niwe napita humo humo.
Mule mule. Mzee wangu si umekuja kwenye gari ukawasha ngoma Fid Q. Nasikia watu wanakula sijui samaki walafi wanamla hadi jicho.
Adicho Ulimi mbili, ulimi mbili, ulimi mbili.
Sasa vijana tena majicho wakapeleka mambo mengine. Ngoma inaitwa Ulimi Mbili, sasa watu majicho tena wakapeleka kwa majicho mbalimbali.
Yes.
Okay.
Ulisema ile nyimbo ya Stamina niimbe.
Okay.
Inaenda hivi. Kwanza naomba ukae chini alafu vute pumzi na vitu vyako ngamba najua vitakuzi. Hivi unajua umekuvumilia sana, angekuwa mtoto mwingine tayari ungeshapalana.
Ana.
Najiuliza sijui kuseme na kipi baba. Najiuliza sijui nianze na lipi baba. Mama nasema mwanzo mimbo likataa, kwa nini sasa kutoa ukaruhusu mpaka kazaa? Alafu hivi hauzijui kinga, hukujua peku peku kama italeta mimba. Uchi wako wa kijinga ndo saizi unanitesa, usinge mrubuni mama labda ngemua Bakhresa. Da, unanipa kiwewe au maneso alichanganya babangu au kuwa ni wewe? Kama unataka kunipiga leo yote sawa, au kuchumie fimbo nichape kisawa sawa.
Inawezekana. Da, bwana hapa Mkwawa yupo kwenye chorus, yes ndio?
Yeah. Umeshindwa kata kununua
16.
16
kiwanja, ona mpaka leo tupo nyumba za kupanga. Elimu siku hizi ni bure, la chajabu umeshindwa ta kunipeleka shule. Inoma sana la acha tu nikulize, na maana ujana wako ulishindwa kuwa bize. Nikiendelea kuongea naona kama takufuru umemaliza.
Ya, masikio yamepanda kichwa. Ni mtoto anamwambia babako maneno hayo, umeelewa?
Eti mjui eti rafiki yangu.
Hapo babake alikuwa ni Professor J, Na Professor J akampa madongo yake.
Of course. Akampa naye.
Wewe unalalamika sasa, mambo ya shule ndio tunazungumzia hapa. Ukija kufeli baadaye unajifahamu sasa sijui na nini. Ukaona muziki ndio kitu cha maana, si ndio?
Ndio.
Baadaye utanabishana pale. Kwa hiyo misingi ya ulezi inatakiwa iwe watu waelewane na mapema sana.
For sure.
Uambiwe kabisa. Hata sisi tumekuchana bwana, njia nzuri hii hapa. Umeelewa bwana?
Yeah, ni kweli kabisa.
Unachokifanya ni kipaji. Kuna mawili, utoboe ama uchemke, ndio bwana.
Yeah. Yeah, kweli.
Lakini huku ukiwa na elimu ina support vile vile. Afu hata uandishi wako utakuja kuwa ni wa kinyamwezi mzee wangu. Wa kizazi yani bwana yule ni msomi.
Yeah.
Tunao marapa wapo bungeni, wao wajui.
Na Professor J.
Umeelewa? Japo bungeni sio kwamba kigezo cha elimu, kwa sababu wanasema hadi darasa la 7 mule mule, umeelewa?
7, yes, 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 yes.
Lakini mtu anayejonga hoja anajua huyu ni msomi. Huyu ni miyeyusho. Umeelewa bwana?
Yeah, ndio.
Kwa hiyo pia swala la elimu lizingatie mapema mwanangu, au vipi?
Mapema. Yeah.
Una mpango wa kutoa album ama EP na nini na nini?
Albamu yani.
Au album pia hujui wewe? Wewe unajua freestyle tu.
Albamu naelewa, yani kuhusu mambo ya albamu kwa mimi kama msanii bado, ila kuna producer wangu pale.
Okay.
Yani tuseme director, cameraman, hayo yote atakuja.
Yatakuja baadaye.
Sababu mambo mengine mimi siyajui bado.
Yes, kwa sababu huyu mind you, nikumbushe tu umri wake
Yeah.
Bado mdogo.
ni miaka 14 of course.
Yes.
Kuna vitu vingine naweza kuwa ninamuuliza nategemea atajibu kama mtu ambaye miaka 20 na kuendelea au 18.
Yes. Sasa tumuite meneja. Meneja njoo uje kusaidia hapa Uje
Huyo ndo atatuambia vitu vingi of course, yes.
Yeah.
kumsaidia someone. Wewe unaitwa nani jina lako lenyewe lenyewe? Kiacha mbali someone. Au jina pia hujui, umesahau, una rap tu.
Jina langu ni Sam.
Okay.
Kwa hapo
Sasa
Samueli
nimeongeza 1 tu hapo.
au Samueli au
Ni Sam,
No.
Sam.
Sam kama Sam.
Sam nani?
Sam 1.
Someone.
Yeah.
AK, meneja kaa hapa. Mimi nikikaa pale ili wewe uonekane vizuri hapa.
Yeah.
Tuanze sasa.
Mwamba Classic mwenyewe huyo. Mwamba naye ni tozi.
Sasa si mtu wa viwalo na nini miogo, umeelewa?
I see, see.
Ndo vitu vyangu mzee.
Yeah.
Niwashie dude ili mzee wangu na mimi.
Okay.
Nichane hapa. Niwashie nichane na mimi.
Hapo tumekusikia.
Yes.
Aha.
Bwana vipi mwanangu?
Fresh inakuwaje mzee?
Uko vizuri?
Unyama sana.
Mambo ya albamu, EP, kazi zile za pamoja za jumla na nini, watu wapate kazi nzuri za someone. Ni lini?
Ah, Kwa sasa hivi bado tunaandaa project ya nyimbo moja moja. Tunazo nyimbo tatu ambazo tunaandaa. Nadhani zikikamilika hizo zikishakuja mjini, zenyewe zitatupa matokeo kwamba tuandae EP au either album. Ila nahisi haiwezi kuwa album, itakuwa EP.
Sasa amuogopi kuwa na mtoto miaka 14, wewe ndo umsimamie vitu vyote?
Kwa maana ipi ukisema hatuogopi?
Yeah, of course mahitaji na yale mambo ya msingi kabisa. Kwa sababu mtu yaani swali la jumla la huyu anasoma huyu. Huyu wazazi wake wako wapi huyu?
Huyu kamaliza darasa la 7 ila hakubahatika kuendelea. Kwa hiyo nilivyoongea naye, toka nakutana naye nikawa namsikiliza, najaribu kuangalia kila engo.
Hakutaka ama hakubahatika?
Hakubahatika kuendelea, maana yake alifeli kama tulivyofeli wengine kama sisi.
Wewe sasa hivi watu wanaenda bana shule bana wewe.
Sikiliza sasa, ndo
Na akili zote mistari yote anaoandika hivi huyo anafikiria vipi? Ama mnamlisha mistari aandiki mwenyewe?
yani huyu kwanza ujue mimi nimekutana naye sio muda mrefu. Sawa. Nimekutana naye sio muda mrefu. Kwa hiyo kipande ambacho mimi nimemfahamu nilikuwa naangalia talent yake sio elimu. Kwa baada ya kumuuliza umri wake na kumuuliza kuhusu shule, nikaongea na wazazi wake, kaonekana amemaliza lakini kafeli. Kwa hiyo mimi nikawahusia kwamba inabidi huyu, kwa sababu mnaruhusu, kwa kuwa sehemu aliyopo ni salama, anaweza kafanya mziki na shule vikaenda kwa pamoja.
Na shule.
Kwa sababu yeye alikuwa hataki kwenda shule kwa sababu alikuwa anaamini sana kwenye mziki.
Huyu sio kama alifeli, huyu alijifelisha.
Sawa.
Na pengine pepa yenyewe hajapiga. Wewe hujapiga pepa. Samahani, taarifa zako tunazo.
Ah,
Hujapiga pepa samahani.
pepa nimepiga.
Alipiga pepa.
Tunachuna tu hapa, wewe hujapiga. Aliletwa kama Sokoine bwana huyu. Rudisha njoo kupiga pepa.
Nitaka kusema.
Mimi nakwambia kamatwa juu juu kakimbia.
Ah.
Oh yeah.
Unaona?
Pepa.
Kwanza vipi vitu unapiga vitu fulani?
Hapana.
Ah, situmii hivyo vitu.
Na jamaa wakushawishi upulize.
Hapana, hapana.
Hamna, hamna, msipo.
Bob Marley hamna kweli?
Hapana, hapana,
Hamna, hamna.
Moshi hamna
hapana.
Hamna, hamna.
kitu.
Sipo huko.
Ah, okay safi
Hapo uko sehemu salama, hutumii kilevi cha aina yoyote ile. Ni soda tu tajiri na juice. Kama hivi unaweza kaleta. Niliona kuna shake juice kule.
Kwa hiyo bana, swala la shule ni msingi sana.
Yes, of course nadhani Januari kwa sababu tunaenda mwisho wa mwaka ndo tunafikiria kumratibia kuhusu kuanza shule kuendelea kupiga na muziki.
Anza kupiga kazi.
Yes.
Okay, sawa sawa.
Itakuwa good kwa sababu anasoma na uwezo wa kufanya muziki pia upo.
Mnamsimamia.
Kwa hiyo atakuwa tunaangalia ule muda ambao anakuwa hayupo shule.
Wewe ulikutana naye vipi huyo?
Huyu alikuja dukani kwangu. Unajua dukani kwangu pale duka ambalo liko sehemu ambayo kidogo watu hawalali sana.
Ah, Manzese.
Tip top pale.
Tip top hapo.
Okay.
Pale watu hawalali. Yaani kulala utake wewe kulala. Ila location hairuhusu kulala.
Umechangamka muda wote.
Masaa 24.
Kwa hiyo alikuja kununua pamba.
Alikuwa anakuja kununua nguo, anapita. Sasa mimi sio mtu sana wa kushinda pale dukani. Siku nimefika tu nikamkuta kwa babani pale anachana. Sikudili naye sana kwa sababu sio vitu vyangu. Nikaenda zangu nikaendelea kazi zangu, baadaye akatoka akaja, ambaye naomba nguo bro, kalipa kanunua. Baadaye akasema mimi naimba. Nilikuwa live sasa, nikamwambia
Dogo hela kununua nguo umepata wapi?
alikuwa anachapa anamtunza.
Oh yeah.
Ah, okay.
Kama hivi mwana sikamtunza hapa kwa akasema wewe kafika mazingira anakuja afu t-shirt zenyewe sio bei.
Okay.
Kama aliyovaa dukani kwangu ni shilingi 10,000, kama hii shilingi 10,000.
Na macheni na nini?
Kwa hiyo ni vitu ambavyo alikuwa anaweza kuviafford kwa wakati ule.
Dogo mnyamwezi fulani wewe.
Alivyokuja tukiwa live nikamwambia hebu chapa tuone kama una kitu. Hicho ambacho umekisikia, mimi sio mwanamuziki ila na mimi nilikisikia nikakielewa.
Ukafurahi.
Nikafurahi nikasema kweli kipaji. Baadaye ndo nikasema kesho njoo. Kesho yake akawa amerudi, nikamuuliza nakaa wapi na nini, akanielezea. Nikawa nimekutana naye mtu ambaye anaishi naye, tukaongea naye, nikaongea na wazazi wake, wakawa wameniruhusu.
Na hapo ulikuwa unakaa na nani? Kwa sababu wazazi hawakuwepo, dada ulikuwa unakaa na nani?
Alikuwa anakaa kwa mzee mmoja hivi. Yes, ndo alikuwa anaishi kwake.
Huyo mzee ni nani? Dogo jibu hapo. Sio unalukaluka tu. Mzee ni nani?
Ah, huyo ni babu yangu tu.
Babu anaitwa nani? Mpe shara babu.
Huyo babu yangu anaitwa Simuiche.
Simwinche. Yupo maeneo gani?
Huyo yupo pale Backtown Manzese.
Manzese. Kwa hiyo huo pia unamchania sometime.
Ah, huyo anapenda nikimwimbia.
Au babu haelewi?
Sawa.
Anasemaje mwanangu huyo mjukuu wangu umetisha.
Mwanangu pambana pambana.
Babu ni Mnyamwezi ni?
Ah, babu yangu mzee ila muonekano wake kijana kabisa.
Kwa hiyo babu anamjua demu wako?
Ah, hamna. Kwanza huko sipo, huko
Hamjui?
Bado umri
sipo.
Wewe,
mdogo paparazzi.
Huko sipo.
vitoto hivi?
Ah, bado bado dogo.
Wewe nakwambia msanii kama hivi. Kwa hiyo mademu hawakufuati mademu.
Bado.
Hamna, mimi sipo tena, hawanifuati.
Ni hawakufuati mademu? Wanakuogopa?
Mimi namuomba Mungu nisiingie huko.
Asante mdogo wangu.
Namuomba Mungu nisiingie huko mpaka niwe sasa nimejipata
Mpaka umri utapofikia, au sio?
Yes.
na nyumba yangu, nina hela sasa hapo Ndo naanza
Yeah.
Unachagua tu.
kufanya hayo mambo.
Yaani kwa kuambia, yani jitahidi ufike mpaka miaka 30 mtu asikuguse. Ameona huyo muhuni huyo. Muhuni amekataa, ameshindwa kutoboa. Yule sidhani kama alitoboa 18 huyo. Shauri Wize akutoboa.
Hiyo hata mimi nimepinga.
Akutoboa Shauri Wize. Wala ameshangaa ile.
Hata mimi nimepinga hiyo.
Ni noma. Okay.
Lakini hamna huyu kwa namna ambavyo namlea na simlei tu kama anaimba, namlea kama mtoto wangu.
Yes, hiyo nzuri.
Sawa sana.
Yes, kwa hiyo protect ambayo nampa ni sio rahisi kukutana na vitu vibaya kwa wakati huu.
Kwa hiyo watu wanawapataje kwa mfano ukitaka bwana yeye Sean udogo aje kupiga show na nini na nini kwa
Kwa sasa hivi show bado tupo na rekodi nyimbo zake kwanza.
Yeah.
labda wanataka sasa kumwalika na nini na nini.
Kumwalika, namba yangu ya simu si ipo pale kwenye akaunti zangu zote.
Akaunti zako zinaitwaje?
Hata akaunti yake, kuna akaunti ya Instagram ile Mwamba Official, kuna akaunti yake ya Samuani Official na kuna TikTok Mwamba Outfit.
Wewe unazimanage hizo akaunti?
Zote zipo kwenye simu zangu zote.
Na wewe ni mwamba kwa sababu gani?
Ni kwa sababu ya sio mwili, pamba, yes.
Body. Yaani pamba.
Kuna kitu nakiweza sana kupendeza afu
Wewe unaleta midosho tu kama wenzako unasema sasa
blaza uoni au? Sasa hii hapa teni blaza. Sawa kweli mdosho. Hii hapa t-shirt shilingi 10,000. Kwa nini usiniite mwamba? Wewe huwezi kuniita mwamba.
Hujaona?
Bwana, oya mwanangu.
Yes.
Next time tutakuita bila shaka. Sisi tunakuombea mambo mazuri kabisa dogo.
Yeah.
Utoboe katika mambo yako lakini usisahau Yes, yeah.
Shule.
Na mambo yako yaende na nini ukae vizuri kabisa. Lebo kubwa zikimuona wakimhitaji vipi?
Kabisa kabisa.
Wanakuja tu. Si ni vitu ambavyo vinaongeleka. Tunaangalia wanatakaje na namna wanaweza kufikia kipaji chake kafika. Cha msingi atakiwa afika hapo atakiwa kufika. Kwa sababu anakuwa huyu.
Sawa sawa.
Kwa anavyokuwa itakuwa maisha yake anaandaa kuwa mazuri.
Anapenda kula nini dogo?
Huyu tunachokula sisi ndio anachokula.
Anakula sana.
Hapana. Nilikuwa kwa sasa kwa mnene anakula tu kama
Huyo atakuwa anatokea Morogoro, of course tunajua watu wa Morogoro Gangana wanapenda sana mchele, unajua zile.
Sasa dogo tunamaliza ne. Chana vyovyote unavyovitaka. Tunamaliza hivi.
Nichane vyovyote navyovitaka.
Unavyovitaka.
Hasa mimi namaliza kwa hii hapa hii.
Yeah.
Ngoja. Kwa nini asitupe ile au itakuwa iko mbali?
Instrumental.
Beat ya Kendrick Lamar.
Beat ya Kendrick Lamar.
Not like us, au? Kuna watu walishinda.
Okay, utafuta hivyo lakini dogo pia ametoa project ya mama eh.
Yes.
Umehitaji ile ngoma uliyomwimbia Rais Samia?
Tunakukubali.
Naweza nikaimba kavu bila beti.
Ile umechana? Mchana kidogo hiyo wakati tunatafuta huyo mwamba wa hip hop duniani.
Yeah. Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata wakunje sura kula kwa Mama Samia, elimu bure, miradi kibao karabati, wanafunzi shule umeongezewa madawati, dada na kaka zetu, hebu jengeni msimamo ili tukikua tuje tuige mifano mengine. Mambo ya kitoto kwani bado hamkui, mambo ya kuandamana si mazuri ya mjui, tumuungeni mkono, reli imefika bush, kazi ya kutimiza tutakacho wananchi. Sasa tumeinuka, mwanzo tulikuwa chini, kilimo cha trekta na sekta ya madini, ametujali raia hasa wenye hali ya chini, kina dada, kina kaka, kina baba, kina mama, wote tuungane twende tukapige kula kwenye sekta ya michezo. Sasa tumeanza kuvimba, tunaiona Yanga, tunaiona Simba, tunaiona Azam jinsi ilivyokuwa hodari, ligi inazidi
Tunaiona Simba.
Sema hapo kwenye Yanga, kwenye Yanga ungerudia mara mbili.
kuvuma kwa vilabo malo.
Yanga ungepiga tunaiona Yanga, tunaiona Yanga.
Sasa tupige ile beat, si ndio?
Piga ile beat ile.
Okay, hii hapa, hii hapa. 1 2 3.
Hapo ndo tunamaliza hapo.
Hapo ndo tunasepa hiyo, si ndio?
Hapo ndo tunamaliza.
Yaani chana mpaka watu wanaona wivu wenyewe wajinyonge huko. Wapagawe, yani chana yani mpaka karatasi zikimbie pale.
Yeah, Bale Town bila town man. Molo Town bila town man.
Zidisha sauti beat.
Molo Town, Molo Town man.
Yeah.
Yeah, yeah. Nakaa chini kisa na chana mistari kuna keti. Wambenda tari nipo zem kama keki. Molo milimani nimetinga mpaka da. Na chana mistari kwa voka za mitaa kwa situ wanakaa. Nimepanda gari, staki na madem wala spendi piskari. Sitojali kwa na maisha kupambana. Ninamjali baba, ninamjali mama.
Namjali mama.
Nitafika tayari mradi ningia salama. Wanasema jiji mwema, jiji ni mama, imekuja kupambana. Michano ndo kapa, ngoma fulani za kuchana zada kujipata. Pigo fulani ni zada kujikamata. Michano toka kapa, yani pigo za kisasa. Leo kamelamani ni kibao na chana mistari, waambie ndo kubwa lao kama zari mentali. Ngoma zimekaa, kuna biti fulani kuchana, watu wananishangaa wameshindwa master. Ndo napita mimi lapa monster, mimi ni mkali wa mjini, nitakwenda Samuani. Biti la tembea, ngoma fulani kwa na dundo forever na dom kia da. Wanangu wa Molo, kwani mambo vipi? Kijana wenu navonata kwenye biti, kila pande mkali waga ashikiki. Napita na biti kisa ndo nadunda vipi, mambo vipi?
Mambo safi.
Yeah, Sasa ngoja nipige freestyle hapa.
Maliza maliza mwanangu.
Yeah, kata beat tu.
Kata beat ya.
Okay.
Ah, hatari mzee wangu, hatari.
Acapella.
Yeah. Wanasema duniani giza kone mwanga tunatua, so kesho nimemaliza michano ya kusugua. Duniani kuna vingi kitani na upiga mwingi nikichana mistari wanafika mpaka kingi. K Master Ghetto Marekani, nimetoka kwa mikasa kama molo za nyumbani. Miziki ya kisasa wanazama mpaka ndani, ukileta goma mikasa napita mpaka uwanjani. Mimi ni nani bro?
Wewe ni someone.
Malaika Cutie, Malaika Cutie, kuna mtoto hapa anaitwa Someone.
Mimi ni someone.
Natamani awe mdogo wako. Imeisha hiyo. Hatari!
Hilo ni balaa.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.